La kikokotoo pia.
Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa kwa wakati ule na vinaendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na kikokotoo, ambapo mbunge wa Geita Vijijini Joseph Msukuma amesema serikali inatakiwa kuweza kufanya kazi malalamiko ya watumishi kuhusu suala la kikokotoo cha asilimia 33, na vinginevyo wataanza kuiba kwa sababu wanajua wakistaafu watalipwa mafao yao yote.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa atapata saa mzuri pia kuweza kumsikia Joseph Msukuma hapa kati akielezea hilo.
Kuna vitu vinakuwa vinazungumzwa tunaona kama haviwaumizi wananchi, lakini kwa uelewa wangu mimi kama daktari wa akili ninaona tunakwenda kutengeneza taifa la watumishi wezi, kwa sababu wanalalamika kila siku swala la kikokotoo. Mimi sijasoma sana, lakini nikiangalia mtu anapata 30%, 70 unamtunzia, manake kama alikuwa analipwa mafao ya milioni 100 anakuja kutoka na 30 ndo akaanza kujenga kasropo, lazima niibe kwa sababu najua hela zangu kule sitapewa. Hili ndio bunge, na nimemsikia jana na mkoti katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Nchimbi ameeleza vizuri, amesema hapana, hakiwezi kuwa kilio cha kila siku na sisi tunajiwekea pamba masikioni. Ni lazima nyinyi mawaziri na serikali mkae chini mtafakari kama mnaweza kurudi kwenye 50% au tuone namna yoyote. Watanzania hawezi kuwa wanalia halafu na sisi tunazungumza mambo yale yale toka miaka miwili mitatu. Haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Kama kuna tatizo tuambie, hawa ni watumishi wetu, vinginevyo hakuna mtumishi atakuwa mwaminifu. Nimebakiza miaka mitatu ndo watoto wangu wamemaliza digrii ya kwanza, natakiwa ni staff nikajitegemee. Sina nyumba, niko kwenye nyumba ya serikali, halafu naenda kupata 30%, lazima niondoke na mzigo liwalo na liwe. Kwa hiyo ni vizuri tusijiwekee pamba masikioni, tuone namna ya kuwasikiliza, na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua hilo tatizo basi litatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena. Watumishi wote wanalia, wanazungumza swala la kikokotoo kila siku, ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali tuone namna ya kutengeneza furaha ya watumishi ambao wanakaribia kustaafu na wale wengine ambao wana nia nzuri na serikali yetu. Kwa niombe sana viongozi wa serikali, ni lazima msikilize, na ninampongeza sana katibu mkuu wa chama kwa sababu naye ameliona. Nadhani sasa tukienda pamoja chama na sisi wabunge, na kwenye huu muda mzuri wa kwenda kurudi kwa wananchi, ndio pahala penyewe inabidi tukazie ili wananchi wetu, watumishi wetu waweze kupata amani na kuwa na matumaini na ajira zao.
Haya, umesikia hilo alichokizungumza Msukuma hapo.
Otherwise mnatengeneza
Walau hata wale watumishi wa kiserikali wanapokuja kustaafu wapate hata furaha pia.
mm. Mtu anastaafu anaanza kuwa na mawazo tena, ninafanyaje?
Anakuwa na mawazo.
Hela yenyewe ndogo, 33% unajua ni padogo. Sasa mwingine anawaza kwamba nitapata 70% au 60 au wangapi, wanashangaa 33% ndo anapata. Unafikiri kwamba mtu anakaa akijua kumbe nikistaafu inakuwa hivi. Kwa hiyo unakuta
Kapendekeza walau ifike hata asilimia 50, sio mbaya.
kuna baadhi ya wengine utakuta sasa wanafanya nini? Wizi, ili wajilimbikizie mali. Wanajua basi wakimaliza wanafanya nini? Wanapumzika.
Ndio.
Umenielewa? Au wakae na hao wastaafu wajadiliane kwamba ni nini ambao wanaona kwao ni nafuu, na wasikiza, kwa sababu ile imekuwa ni tatizo la muda mrefu kulalamikiwa, na mwanzo ilikuwa ni kati ya 60% mpaka 50, sasa hivi imefikia hadi 33%.
Ndio. Asilimia 33.
Umeona jinsi gani walivyoshuka. Kwa hiyo inamkatisha yule mtumishi tamaa. Ndio maana kama hapo alivyosema kwamba hapa hivi mtajikuta mnatengenezea nini wezi.